Odi. Odi. Sina haja ya karibu hapa.
Shikamoo baba.
Sitaki shikamo yako. Sitaki nini? Sitaki shikamo yako. Leo ni siku ya pili. Jana nimekuja, umeniambia kwamba utanitumia hela. Mpaka sasa sijaona muamala wowote. Na unanifahamu vizuri, huwa nikicheleweshewa hela nakuwa na hasira na pagawa.
Baba,
Nataka hela yangu.
Shikamoo mama mdogo.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Jambo.
Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu niko salama. Vipi wadogo zangu kule?
Wadogo zako wako poa?
Hem, njoo tuongee baba. Unajua mama mdogo, mimi nilikuwa najiwekeza wekeza baadhi ya fedha. Unavyoona hii ni nyumba yangu hii.
Toba!
Baba, nitatafuta maana sio muda, ngoja nikaangalia hata kwa rafiki yangu kule.
Utatafuta, unajua siri kabisa kusema nitatafuta. Wewe binti wewe.
Nikazima hata kwa rafiki yangu baba, usijali.
Naona unijue vizuri wewe binti.
Baba, nitakutafutia baba.
Sasa sikia. Sikia. Beba virago vyako. Sawa? Beba nini? Virago vyako. Ukipata pesa,
Baba, naomba basi hata siku moja, sio ya leo tu baba.
sitaki cha siku moja. Ukipata pesa nione nikufungulie, ndipo uendelee na maisha yako.
Naomba unisaidie leo tu baba.
Ah, sitaki. Habari za kitanda, magodoro utavikuta.
Basi hata jioni nisipokuletea baba.
Halo binti, sitaki tujibizane. Naposema toka, toka. Toka.
He! Wewe mwanangu, usiniambie nini umejenga umefikia poti hapa mimi mamako mdogo sijui. Nye.
Na suni nitahamia. Si unaona bado tu baadhi ya madirisha na baadhi ya vitu mbalimbali nitahamia.
Mwanangu, yani katika kitu umenifurahisha basi ndio hicho. Yaani utakachonifurahisha zaidi kuniletea kajukuu sasa.
Usiogope.
Au bado hujapata kama mwanamke?
Unasumbua mdogo.
Niambiage mimi ndo mama yako. Yaani mimi ndo mama yako mwenyewe. Yaani mimi ndo kuniambia kila kitu sasa.
Sikia mdogo. Mambo akifika nadhani kila kitu tayari.
Ah, mwanangu, wewe ni mwanangu ongea. Na chumba changu umeniwekea kabisa. Mama mdogo wako nikija.
Usiwaze mdogo.
Yaani kama umeniwekea utakuwa umefanya alama chocha ndani.
Yeah, yes.
Mwanangu, nimejenga kajumba kazuri nyie. Hey.
Suni nahamia hapa. Si unaona bado tu madirisha na vitu mbalimbali.
Kweli naona unataka uniige mama yako. Si unaona mwenye mjengo wa pale kwa mama yako so haba. Hey, mwanangu, kwa utakuja lini nyumbani?
Nilipanga na kuja Jumapili. Nadhani kesho kutwa nafika.
Ah, usijali mwanangu. Inabidi nikuandalie makurosti yale, makitimoto. Si unajua mwanangu ndo vitu vyako hivyo. Sana sana kitimoto hapo ndo vitu vyako mwanangu. Nitakuandalia mwanangu hata usijali. Haya, basi mimi niende nikaandalia watoto chakula maana si unajua ndo midao hiyo kutoka shule.
Ndio. Nadhani basi mama mdogo tutawasiliana. Namba yako si ndio ile?
Mwanangu ndio. Hata ukinirushia 10,000 sio mbaya.
Ndio maana nimekuuliza.
Haya mwanangu, basi msalimie dadangu jamani.
Sawa basi mdogo.
Sawa.
Mdogo. Kitendo cha kufika tu hapo darajani tayari nishakutumia.
Nitakuletea hata jioni basi.
Nimemaliza. Toka.
Maisani jamani. Yaani unanifanya nisubiri hapa hapa mwenzako jamani. Ah. Haya sawa mwanangu. Ah, ngoja hapa niwe attention na simu sasa.
Usijali mama mdogo, umenilea sana.
Sawa mwanangu. Haya.
Sawa, mimi nipo hapa.
Sawa, msalimie huyo mkwe wangu jamani.
Sawa mdogo.
Haya sawa. Hey, jamani.
Mdogo mchangamfu sana.
Shaka yote naelewa.
Ah.
Freshi.
Mambo ni aje?
Safi.
Tajiri.
Nipo na Tajiristani hapa.
Mambo bwana.
Oh, vipi?
Za siku.
Salama.
Uko poa?
Umeingia lini ndugu yangu?
Hapa nimeingia juzi kati hapa.
Hey, mbona hatuonani?
Ah, mimi nipo.
Oh, hongera sana.
Nipo.
Mambo sio mabaya.
Ah, mambo sio mabaya hapa. Ni maisha tu haya bwana.
Na kama umesikia majuzi hivi taarifa habari kwamba gari lilofika saa 2:30 stand ndo huyu jamaa. Tulienda kumpokea na maturumbeta na mavuvuzela.
Ah.
Ndo alikuwa anafika bosi hapa.
Ah, ya ukweli.
Taarifa ya habari.
Anaongea ukweli. Alipokea mwenyewe.
Oh.
Mwenyewe stendi pale alipokea. Sio aongea utani.
Kumbe pokelewa, umepokelewa.
Saa 2 kama ulipokea mwenyewe. Mwenyewe.
Na matarumbeta
Sawa sawa.
Ni rafiki yake.
amepigwa.
Ni rafiki yake.
Ndio.
Kaja mwenyewe kulipokea.
Sawa sawa.
Stendi pale.
Ah, kwa mko mnaelekea wapi?
Ah, siko naelekea juu hapo kidogo tuka hizo joto mambo yetu jiacha.
Sasa bosi, unaonaje hili swala la sisi kwenda kulewa leo? Kama ulivyosema unaenda kununulia Kestolaiti 10 na zingine 20. Zile 10 za juu, kwa nini tusimpe huyu ndugu yangu apunguze kidogo mawazo?
Afu kweli kweli. Vipi?
Ah, hapana ndugu yangu.
Tuelekea basi.
Vitu hivyo situmiagi, sio vitu vyangu.
Kwa nini?
Yaani mipombe ni adui yangu, situmii kabisa.
Kwa wewe vipi?
Yaani tatizo huyu jamaa shida yake kama nilivyokuambia bosi, huyu jamaa yupo chini ya mke wake.
Nashukuru.
Yaani kiufupi tufanye ameolewa, kwa sababu yeye tunachokuwa sisi wavulana wenzake tunamwambia wanaume, sisi kama wanaume tunamwambia anagoma, anamuogopa mke wake, akilewa atapigwa.
Ah, umeanza ndugu yangu, si ndio?
Sio nimeanza kwani uongo?
Ah, umeanza?
Ah, basi tuachane nayo.
Yamefikaje huko jamaa?
Beni, umesikia? Kesho twende site.
Bwana
Kuna kazi tumeunganishwa.
Hayo ndo maneno sasa.
Kwa hiyo kesho tutawahi saa 2:30 kukoroga rangi, baada hapo mimi nitakuja kuskip, sio kuskip, sio kupaka. Sawa bwana mdogo. Uwahi kazini.
Okay. Asilewe sana. Sawa.
Ah, silewi.
alewi sana huyo.
Namfahamu huyu, atafanya kazi kesho, asilewe sana.
Ah, simlewi. Unajua simlenda kazini. Alewi sana.
Chupa mbili tu zinamtosha.
Ah, mbili sasa uongo.
Alewi sana.
Mbili uongo. Twende boss.
Ah, kunywa mbili tu. Ah, fahamu wewe.
Ah, mimi silewi wewe. Mimi Serengeti 20.
Ah, analewa sana huyu.
Bosi, twende bosi.
Mpe tu mbili basi tu.
Ah, nenda basi baba.
Arudi awai kurudi nyumbani huyu.
Ah, sawa sawa. Ah, unajua huyu jamaa. Ni umbea hadi kala.
Odi. Odi. Kwenye nyumba.
Oh, shemeji yangu. Karibu.
Asante shemeji.
Vipi mzima?
Mzima
Sawa. Vipi tena na mabegi haya?
Nimefukuzwa na mwenye nyumba shemeji.
Kafukuza mchana kwa pesa hizi shemeji yangu.
Ndiyo shemeji.
Pole sana.
Asante. Rafiki yangu nimemkuta hapa. Shida nini shemeji?
Shemeji yangu. Rafiki yako sasa ni siku tatu hayupo hapa nyumbani. Manake inamaanisha ameondoka. Na nimejaribu kumtafuta, nimejaribu kumpigia simu. Simu zangu hapokei. Kwa hiyo nimejaribu kutoa taarifa kwa mwenyekiti pia na balozi, lakini wote wameshindwa kumpata. Lakini najua ni mtu mzima. Niko peke yangu hapa nimekaa, sijui ameenda wapi.
Pole shemeji.
Ah, asante shemeji yangu.
Pole sana.
Asante sana.
Mi nimekuja hapa nilikuwa naomba hifadhi hata siku mbili tatu, maana hata nyumbani ni mbali, sina hata nauli ya kwenda nyumbani.
Sawa shemeji yangu, sijali. Kama mlikuwa mnaishi na mke wangu, marafiki wa muda mrefu, marafiki ambao mko naishi vizuri. Usijali, hapa nyumbani mimi naishi mwenyewe, lakini basi kwa maana hiyo wewe nitakuacha hapa, utalala hapa. Pia na rafiki yangu Abu. Kwa mimi utalala hapa nyumbani, mimi nitaenda kwa rafiki yangu. Haina shida hiyo shemeji yangu, sawa? Kwa uwe na amani, karibu, jisikie uko nyumbani.
Sawa, asante shemeji. Asante shemeji yangu.
Kama mlikuwa mnaishi na rafiki yako ambaye ni mke wangu, kwa usijali, mimi niko pamoja na wewe, sawa? Oh, lakini vipi shemeji yangu, umekula? Ndani huko. Karibu sana, sawa? Jisikie uko nyumbani.